Lakini mama, mimi naona hali ya mgonjwa ni nzuri. Ni vyema leo niondoke na mjomba wangu.
Mamake hatujamwambia. Ndio kwanza yupo dukani. Tulikuja kwanza tujue maendeleo yake.
Ndio nimeshasema nataka niondoke na mjomba wangu nyumbani.
Lakini
hakuna cha lakini. Utake usitake, nataka kuondoka na mjomba wangu nyumbani.
Mwanangu, leo napaswa kukuita jina la ushujaa. Yote ni kwa sababu ya uchungu ulioko ndani ya moyo wangu. La kwanza, elimu ndio nguzo iliyobakia mwanangu. Nafikiri hata umaskini unaweza ukachangia kudharauliwa na watu. Leo hii naghadhabika kwa sababu ya familia yangu. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya familia yangu. Natamani kuwa na wewe mwanangu. Nilikuzoea kucheza na wewe ulipokuwa karibu yangu. Nimekukumbuka sana mtoto wangu, japo nastahili mapenzi ya baba na mama. Najua hili neno alikuhusu mwanangu, linamhusu mhusika ambaye ninayempenda kweli. Na ukumbuke, akupendaye kweli hachoki kukuonea wivu, na malaya siku zote hana wivu mwanangu. Nakupenda mtoto wangu. Hii ni ndizi, ni kizawadi kidogo. Nafikiri kuna nguo zingine utavaa. Sawa mwanangu? Nakupenda eh? Bye.
Mwendesha.
We mbwa, umekuja kufuata nini hapa?
He kaka.
Neema, jana kulikuwa na tukio gani hapa nyumbani?
Hapakuwa na tukio lolote baba.
Sasa sikiliza nikwambie. Neema, ulikimbilia maisha na kutaka kuolewa na kuniletea wanaume wapumbavu wasiojielewa. Unaizalilisha familia yangu mimi. Sasa sihitaji kujaziwa familia hapa nyumbani, sihitaji kujaziwa watoto wasiokuwa na mwelekeo. Tena ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Unanielewa? Hiki sio kituo cha kulelea watoto wa kike malaya. Mtaani natiwa aibu. Nikipita wewe watoto wa fulani malaya, watoto wa fulani malaya, kazi ya kujaza watoto nyumbani tu.
Watoto wasiokuwa na mwelekeo, mimba hazina mwelekeo wowote. Eh? Sasa sikiliza nikwambie kwa makini. Kuanzia leo wewe na mama yako, sihitaji upumbavu hapa nyumbani. Wewe na mama yako, naona ujinga huu mnaufuga. Mtaondoka. Na kama mtashindwa kuondoka nitaondoka mimi. Unanisikia vizuri? Nimechoka kudhalilishwa. Pumbavu zenu.
Wewe kaka. Vipi mbona unataka bila kulipa?
Dada, samani. Naomba hela yako nitakuletea, nimeiacha nyumbani.
Unasemaje wewe?
Nitakuletea hela yako.
Kwa nini iwe hivyo?
Hela nimesahau ghetto.
Haiwezekani. Sihitaji tena biashara yangu, nataka hela yangu.
Nikwambia kwamba hela yako nitakuletea. Kwani tatizo ni nini?
Mimi sitaki. Mimi hamna toa huruma. Amtuone sisi mama yetu tunaungua kila siku na moto. Naomba hela yangu.
Oya. Vipi, kuna nini kwani?
Na hela yangu ya chakula.
Sasa ndugu, unawezaje kula chakula cha watu wakati hujahakikisha hela unayo au hauna?
Ambaye bei gani?
Shilingi 1000.
Sawa. Nitamlipia mimi. Sawa, nitakulipa.
Na una bahati yako kwenda kutoa hela polisi wewe.
Acha wengine. Tupe kama siku zote.
Haya sawa.
Nataka nile nishibe.
Haya.
Mimi nina hela bwana.
Mama, tuende nyumbani kwa baba.
Nini? Hebu nitolee upuzi wako hapo, usiniharibie siku. Sogea huko. Usiniharibie siku muda huu. Vipi? Umefiwa? Kinachokuliza? Akalete simu pale mezani.
Hakika nyumba hii itapendeza sana.
Sisi mafundi wazee wa kupendezesha nyumba za watu.
Mwanao anataka kuongea na wewe.